Taratibu kwanza, mimi kusubiri kwanza. Yaani wewe sema unataka kitu gani?
Nilikuwa nakuhitaji.
Wewe. Wewe unajifanya mwanaume. Ulikuwa unaniambia nini wewe? Unaniambia nini wewe?
Malika.
Nikufanyaje? Nikufanyaje?
Malika.
Nikufanyaje? Pumbavu wewe, mwangalie. Janaume hata ina akili, nimejaza midevu tu sio na akili. Eti malaika, nilikuwa nakuhitaji. Unanihitaji mimi, unanihitaji, unanijua mimi. Na mtu umekuja zako na furaha yako, tu jinga jinga tu. Eti Malika, nilikuwa nakuhitaji. Mimi mama yako mzazi unanihitaji. Kaka tu kunitia matatizo tu saizi hapa. Matatizo yangu hayajaisha bado nataka kunitia matatizo tu hapa.
Waridi, unaendeleaje?
Namshukuru Mungu tu niko salama.
Jamani, mbona hukuniambia kama unaumwa sasa?
Mimi mwenyewe tu nimejikuta hospitali, hata si mwenyewe nimeiacha nyumbani.
Unaona umuhimu wa watu eh? Mimi nisingekutafuta mpaka kwako nisingejua unaumwa. Na jirani yako asingekuja mpaka ndani kukuangalia, ungejifia ndani ujue wewe.
Namshukuru Mungu tu niko salama.
Sasa kwa nini usimrudishe Malika nyumbani awe anakusaidia?
Walishaamua kufanya yao. Walitaka uhuru wao, nimewaachia. Unaweza kunisaidia nitoke hapa hospitali leo? Maana sina pesa za kuendelea kukaa hapa hospitali.
Nimepita hapo reception ili nilipe bili zako, nimekuta zimelipiwa tayari. Mbona unashtuka? Au kulipa wewe?
Ndio.
Sasa nani atakuwa amelipa? Maana hudaiwi, kila kitu kimelipwa.